Siasa zinazozunguka umiliki wa hospitali ya Nairobi zimeendelea kupamba moto huku Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wakizidi kukinzana kuhusu mwelekeo wa swala hilo. Rais Ruto anasisitiza kuwa serikali yake inalenga kukabiliana na maafisa wafisadi hospitalini humo, ilhali Gachagua naye akihoji mara kwa mara hatua hizo, akidai kuwa kuna njama za kuchukua usimamizi wa hospitali hiyo. Mvutano huo umechukua mkondo mpya wa kisiasa huku upinzani ukidai kuwa shinikizo lao ndilo linalomlazimu rais kuweka wazi msimamo wake kuhusu swala hilo ambalo kwa sasa limezua mtafaruku.
There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. I want to tell the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi.
But because Wakenya wamelalamika sana, sasa amepindua lugha leo akiwa Mount Elgon. Unajua pale Nairobi mwizi akipatikana, watu ya Nairobi ni kali sana. Hiyo mwizi anakuanga na wezi wengine wanapinduka, na ndio mwizi anaanza kusema wengine ni wezi. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaigilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Wewe William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company.